Katika upande wa utambulisho ambako hapo sasa kumeleta sintofahamu kati ya Dude Muhogo Mchungu na Senga ambao wote walitupiana vijembe hivi ambavyo vilifanya watu wote wabaki hoi na kucheka. Sasa nikupeleke ukaone na ukashuhudia kile ambacho amekifanya hapa katika upande wa utambulisho. Ni Elias Ernest na hii ni Wasafi News kutoka hapa Manyara.
Naomba ajitambulishe mmoja mmoja. Nianze na huyu kaka hapa. Ni kaka tu huyu. Karibu sana kaka yangu.
Huyu kijana anivunjia heshima. Kwani mimi kaka mimi makamu nilokuwa naye. Sio baba, mi babu, mi devu zote namna hii. Mvizi. Jamani, kwa jina mimi naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Maalimu Mdoka. Na majina yangu narudia tena, Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Chata Maalimu Mdoka. Majina yangu. Ukipenda unaweza ukaniita baba nyama yao. Ukipenda niite baba Kibakuli. Ukipenda niite baba na. Ukipenda niite mzee wa nyumba nyingi, mzee Kulunge, Kolezo, yote majina yangu. Asanteni sana. Yako mengi. Mzee Kashaulo, yote ya kwangu haya. Ili silitaki la mwogo mchungu, mnaonaje?
Huyu kaka nani kijana nani huyu mzee ni
Mmeona huyo? Mmemuona?
huyu ni mkwe wangu mimi. Ni mkwe wangu kabisa huyu.
Sio mke wako, mkwe.
Mkwe wangu.
Mkwe, sema mkwe.
Mkwe wangu huyu. Yaani baba mkwe kabisa huyu.
Maliza eh? Tumemaliza bado? Tumemaliza bado? Bado?
Nimeshtuka, anataka kuninyasa nyasa mimi. Sasa nina hasira kupanda mlima, na hasira msinione hivi, ila tusidanganyane, mwogo mchungu kaongopa. Hizo ndevu nyingi nyeupe ni ulemavu. Mimi bahati nzuri naongea ukweli, mimi na miaka 22 tu, ila sio handsome boy, bahati mbaya.
Yaani ukitaula wasanii wenye heshima basi mimi nimo. Sasa heshima gani mimi simo? Otherwise nawapenda sana, asanteni sana. Na hivi nilivyo, ubonge wangu na huu urefu wangu uliokuwa nao, mimi mlimani kama ni Mpare, kumbuka kwetu milimani. Kwa hiyo here hoa wa kwenu kabisa. Kwa hiyo tutakutana mlimani.